Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amepongeza maafisa madini wakazi wa mikoa kwa kuvunja rekodi ya kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 196 kwa kipindi cha miezi miwili katika kipindi cha mwaka wa fedha 2024/25, kiasi ambacho ni zaidi ya kiasi cha shilingi bilioni 161 kilichokusanywa kwa mwaka mzima wa fedha 2015/16. Mheshimiwa Waziri Mavunde ameyasema hayo Septemba 15 mwaka huu 2024 kupitia kikao chake na management ya Tume ya Madini, ikiwa ni pamoja na wakurugenzi, mameneja na maafisa madini wakazi wa mikoa, chenye lengo la kuweka mikakati ya kuimarisha sekta ya madini katika kipindi cha mwaka wa fedha 2024/25 kupitia ukusanyaji wa maduhuli, udhibiti wa utoroshaji wa madini, udhibiti wa mianya ya upotevu wa makusanyo na kuimarisha usalama kwenye shughuli za uchimbaji wa madini. Wengine waliohudhuria katika kikao hicho ni pamoja na Naibu Waziri wa Madini Mheshimiwa Daktari Steven Kiruswa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini Injinia Yahaya Samamba, Kamishna wa Madini Daktari Abdul Rahmani Mwanga, Mkuu wa Mkoa wa Tanga Daktari Batilda Buriani na Mkuu wa Wilaya ya Tanga Jafari Kubecha. Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini Injinia Yahaya Samamba amesema kuwa wizara na taasisi zake ipo tayari kufanyia kazi maelekezo mazuri yanayoendelea kutolewa, lengo likiwa ni kuhakikisha wananchi wanaendelea kunufaika na rasilimali za madini nchini.